Kwa majina yangu naitwa Malendeja Makashi, kama nilivyojitambulisha siku ya kwanza, au wanavyonifahamu watu wa hapa, Daudi Gerard Malendeja. Kwa Yesu ametupa kila mtu nafasi yake, namna ya kumtumikia. Mimi nashukuru sana kwa wachungaji wote ambao wa eneo hili na waliotoka eneo lingine. Neema Mungu aliyowajalia awazidishie, kwa sababu mmetupokea. Pia nashukuru serikali ya eneo hili ambayo imetupa kibali cha kuweza kusimama namna hii. Mungu awasimamia katika nafasi zenu ili kukiongoza kijiji hiki na jimbo lake na wilaya yake na mkoa na taifa kwa ujumla, ili Mungu aweze kujivunia nafasi zenu. Anasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata kama ni ya balozi wa nyumba kumi, imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo jinsi unavyoongoza ndivyo unavyojipatia sifa njema kwa Mungu, si kwa wanadamu. Kwa hiyo Mungu awape neema zaidi kusimamia haki, mkijua yuko Mungu atoae haki ya mwisho. Kwa sisi tunawaombea siku zote. Pia ninashukuru kwa ajili ya vyama. Tunajua taifa letu lina vyama vingi, lakini pamoja na ushindani wenu wa kisiasa, bali mnalinda utu wenu wa taifa hili. Maana yake mnalinda heshima ya Mungu. Mungu awazidishie neema maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kama nilivyosema jana, Mungu ameniambatanisha na hawa vijana. Ila mimi kilichonihuzunisha, wao wamejitambulisha wao kama wao. Ila mimi nasema Mungu ameniambatanisha na hawa watu. Mimi nina sehemu yangu ya kufanya kazi. Hawa nao wana sehemu yao. Hawa nao wana sehemu yao. Lengo tujenge mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiu yangu ni kufanya kazi kwa umoja. Kwa umoja. Ili siku moja tuandae mkutano unaoweza kugharimu milioni 50. Si inawezekana? Inawezekana, lakini inahitaji umoja. Kwani milioni 50 ni kitu gani? Si ni hela tu. Si ni namba tu zile. Sasa ili uwezekane inahitaji upendo, umoja, imani. Bwana Yesu asifiwe. Ili haya mambo yawezekane. Nakumbuka mwezi wa 6, ilikuwa tarehe 6, Mungu aliposema andaa kongamano furahisha. Sina kamati, mimi sina kamati. Yaani kamati yangu mimi ni mbinguni, ni Yesu basi ndo kamati yangu. Kwa hiyo na kamati yangu sasa ndo hii hapa mnaoiona hii, hawa waimbaji, lakini watendaji ili yafanikiwe. Huyo unamwona, simama mtumishi huyu, wawili tu ndo tulifanikisha hilo kongamano. Kwa hiyo tunaenda mahali wapi, tukaalika wachungaji. Si unaelewa dunia sasa hivi kila mtu anavutia kwake. Nakumbuka alikuja mchungaji mmoja tu Ndo alihudhuria lile kongamano, lakini lilifanikiwa. Sasa Yesu akaniambia weka matenti 32 yatakayobeba watu 3,000, uweke na viti 3,000 watu wakae. Sasa nikamwambia mwenzangu wa roho, kamati ya mbinguni imesema hivi, tuweke matenti 32 na viti 3,000. Akaniuliza, kwani kwenye bajeti yetu una shilingi ngapi? Nikamwambia, kwani tuna bajeti kweli? Sidhani kama hilo neno lipo. Nikamwambia haipo. Kwa tukamfuata, kaa tu mtumishi. Tukamfuata mwenye matenti, tukamwambia lo, nilikuwa nimejaa nguvu. Nikamwambia Bwana, naomba unitangulie, kwa maneno yangu sitaweza kushawishi mtu. Akasema niko mbele yako, twende. Nikamfuata mwenye matenti, nikamwambia nahitaji matenti 32 na viti 3,000. Akasema, kamuuliza shingapi gharama? Akasema hivi vyote na usafiri wa kwenda na kurudi vinagharimu kama 6,940,000. Sasa tunaomba advance. Nikamwambia sina hata 100. Wewe funga matenti pale, tukimaliza injili kama Yesu atatuachaniza tuko tayari kwenda jela na kwenyewe kuna watu. Kwani utaogopa nini sasa? Na penyewe kuna watu. Kwa unafikiri mimi sije nishawahi kwendago, sio pale polisi, jela kabisa Butimba, kwa ajili ya hii injili. Siku ile nilikushuhudia, nilienda polisi pale. Sasa nilishafungwa Butimba, unaosikiaga ile ya Mwanza, kwa ajili ya injili. Kwa hiyo siwezi kuogopa. Na wakati Yesu ananitafuta, siku moja nilijichanganya pale Mabatini. Yesu amebana kila kitu, maisha yamekuwa magumu. Natamani kurudi huku kijijini, mbora nije niendelee kulima. Yesu akaniambia, ukirudi kijijini, kitu cha kwanza nitakufanya uwe fukara kuliko ulivyokuwa. Cha pili, utaishia kufa vibaya, halafu nitakuhukumu. Kwa hiyo angalia nilichokifanya. Sasa sijui akili yangu ilienda wapi. Sijui Mungu alikuwa ananikomaza, mimi sielewi. Nikajikuta nimeingia pale kituoni, kwenye kituo cha polisi pale Mabatini. Nikamwambia Roho, naomba kazi. Kabisa. Wakaniuliza, yule mtu akaniuliza, unasemaje? Nikamwambia naomba kazi. Yaani ile akili imeondolewa kujua hapa ni polisi. Wakaniuliza kazi gani? Nikamwambia hata ya kuosha vyombo tu inatosha. Wakaniuliza uko sawa? Nikasema niko sawa kabisa, ndio maana ninaomba kazi. Sasa wakaniuliza kwani hapa ni wapi wewe unapaona? Nikamwambia hapa ni kiwandani. Akasema basi kaa pale. Nikakaa nikiwa na matumaini kwamba napata kazi. Na kweli kazi niliipata. Sasa akili yangu inakuja kufunguka. Yule bwana aliposema Afande Minja, nikasema tayari nimejichanganya. Akasema kuna mtu hapa amesema hapa ni kiwandani. Sasa tunataka tumuonyeshe kwamba kweli hapa ni kiwandani. Huwa tunawarekebisha. Sasa yule bwana akaja akasema, Ro, umetokea wapi? Nikamwambia nilikotokea. Akasema hawa ndio vibaka hawa wanatusumbua mjini hapa. Asa jamaa wekeni ndani ili akili ijichaji, pengine huyu kuna mahali labda amekurupiwa, labda amejichanganya. Mwingine akasema hapana, huyu jamaa atatusumbua kwa sababu anasema hata huko sijui wazazi wako wako wapi kule, sijui Kakobe, maana nilipataja huko. Sasa kuja mpaka tuwapate wazazi wake ndo waanze kumletea chakula, atatugharimu tu, mpeni dawa yake. Watu hawa wana dawa zao. Ililetwa rungu.
Nilichezea kichapo, nilipigwa mpaka nikawa na chama nashindwa kutoa sauti. Wakaniambia ondoka, yani hata hiyo tumekupa unafuu, si unaelewa? Lakini kutokea hapo nikawa jasiri kama dubu. Kwa hiyo siwezi kuogopa kwamba utanipeleka polisi. Polisi ni kama nyumbani tu nilipotoka kulala pale. Talala, afu muda ukifika nitatoka. Injili itaendelea. Kwa sababu nikamwambia yule mama, tunahitaji haya mambo, tunahitaji na viti. Akasema hamna shida. Akabeba vile viti akapanga pale uwanjani. Tukamfuata wa vyombo, tukamwambia tunahitaji vyombo shilingi ngapi? Akasema milioni 5. Akamwambia funga vyombo hapo. Tukafuata watu wa nini? Wa jukwaa. Tukauliza jukwaa lenu kama hii, yale ya chuma yale. Tukauliza shilingi ngapi? Wakasema milioni 3.5. Tukamwambia funga. Kwa tukafikisha kama milioni 19 hivi. Halafu hata 100 hatuna, halafu hatuna washirika wala hatuna kanisa. Kwa kama Yesu naye akiamua kwamba endeleeni na hii safari. Tukahubiri Injili. Halafu angalia Mungu ameleta, umefunga vile vitu vyote, halafu nimesahau nikaleta na watu wa makamera. Walikuwa wawili, bora huyu ni mmoja, walikuwa wawili. Nikamwambia shilingi ngapi? Wakasema kwa siku ni 350,000 kwa siku. Nikamwambia fungeni hizi kamera hapa. Nataka dunia ione kwamba Yesu hawezi kufanya neno lolote. Si imani inatajwa. Imani. Imani bila matendo imekufa, si ndio? Kwa sasa yanayoanza ni imani. Sikilize vizuri. Siku ya Jumapili kama leo tunamaliza kuhubiri, namaliza kuhubiri Injili. Kwanza nakumbuka tukiwa tunafunga lile jukwaa, wanafunga matenti kama hivi, wanapanga viti, nikiwa nimekaa pale na waza nifanye fanyeje fedha. Nikimwendea Bwana anasema nimekwisha kutenda, lakini sizioni. Akaja mtu wa taifa moja la Liberia, ilikuwa saa moja. Akaja akaniambia, akanielezea matatizo yake, nikaona ni makubwa kuliko ya kwangu ya kubeba vitu vya watu bila kulipa. Nikasema sasa huyu ndugu, akasema sisi, mimi ni wakimbizi, tumetoka Liberia tumefikia Uganda, lakini hapa nimekuja mwaka jana. Sasa mimi ni dokta na mke wangu ni dokta, lakini sasa tumekaa hapa, tumeomba kazi Bugando, haitokei, magonjwa kila siku. Sasa hivi mke wangu anaumwa, mimi naumwa, watoto wanaumwa, tumewabidi tu tuuze vitu turudi Uganda kwa sababu kule kuna watu wengi. Sasa inabidi tu sasa mimi kale kahera nilikouza vile vitu nimelipa nauli kwenye meli ya mizigo inayotoka pale Mwanza South kwenda Uganda. Kwa hiyo tukiwa mule hatuna chakula, mke wangu ananyonyesha. Basi akamaliza akanyamaza. Yaani anakuelezea mtu unayeomba hela na anaomba hela. Yaani wewe unatafuta hela na mwingine anatokea anatafuta hela kwako. Nikamwangalia, nikaanza kuuliza moyoni, Mungu sasa nafanyeje? Mfukoni nilikuwa na shilingi 200,000 ndio nimebaki nayo. Na hiyo ndo nategemea wale wafungaji wakimaliza niwalipe hata nauli. Nikasema ngoja nimpe 50,000. Nikasikia zuio, nikaambiwa Toa 50,000, mpe 100,000. Kwa na mimi nikaingia mfukoni nikahesabu, nikampa, nikamwambia chukua hii hapa. Akanitazama akaniuliza, hizi zote za kwangu? Akasema ndio, zote za kwako. Akanyosha mikono akasema hivi, Mungu ninakushukuru kwa sababu nimemaliza kazi ulionituma kwa huyu mtu. Halafu akaniuliza, jina lako nani? Aliponiuliza jina lako nani, nikastuka. Nikasema huyu alikuwa ni Kristo ndani ya huyu mtu. Nikamwambia, akasema Mungu atakufanikisha yote. Halafu akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumemaliza mkutano, hatuna mia, hata mia. Kwa nikawafuata tu wale watu, nikawaambia, lo, we mama unadai shilingi ngapi? Akasema 6,940,000. Nikamwambia kesho saa 4 nitakulipa pesa yako. Nikamfuata na wa vyombo, unadai shilingi ngapi? Naye akataja pesa yake. Nikamwambia na wewe nitakulipa kesho saa 4. Huko saa 4 sipajuiko. Yaani unaitaja kwa imani kama ulivyochukua vitu vyao kwa imani. Tukaondoka. Usiku nikamwambia Yesu, nimemaliza kazi ulionituma. Nikalala. Nilipolala nikaona maono, akaniambia kazi nimeiona, umemaliza. Sasa hajaniambia nitakupa kesho, amesema nimeiona, umemaliza. Tukalala. Asubuhi nilipoamka, huu ushuhuda sikushuhudii kwamba ni wa mwaka jana, juzi mwezi wa 6 huu mwaka 2024 huu, baada ya kumaliza tu hilo kongamano, ndilo usiku nikaletewa picha watu ambao walikuwa hawana utumbo, walikuwa wanalia weusi. Nikamuuliza Mungu, hawa ni wakina nani? Akasema hawa ni watu wangu. Ghafla nilipomuuliza unataka nini sasa hawa nifanye, nikaona maneno yaliyopita angani yameandikwa kwa maandishi ya blue, yameandikwa Kakobe Center. Nikaelewa hii ni Injili, kuna watu wamemulikwa kule. Sio kwamba nimekuja kuja, tumekuja kwa agizo la Mungu. Kwa nikamtafuta huyu ndugu, nikamwambia lo, Mungu amesema mkutano uwekwe kwenu. Akasema sasa mtumishi, hapa mpaka tugaramike tufanye nini? Nikamwambia kutii ni bora kuliko kuanza kueleza maelezo. Wewe tii tu, vingine vitajitengeneza huko huko. Sasa asubuhi saa 12 naamka, nikakuta nimetumiwa milioni 7 kwenye simu yangu. Siku ile niliwaambia watu saa 4 tukutane, nikakuta nimetumiwa milioni 7 kutoka kwenye sifuri. Na kushuhudia ili ujue maisha ninayoishi na kuyapitia na namna tunavyoendesha hii huduma. Yaani kuiendesha huduma hewani inakuhitaji imani sana na kumsikia Mungu sana, kwa sababu ni huduma isiyokuwa na waumini. Yaani waumini wako ni malaika walioko mbinguni na Bwana wenu Yesu basi. Kwa hiyo ukiwakorofisha utajua mwenyewe. Kwa hiyo inahitaji wasikie sana. Nikatumiwa milioni 7. Ilipofika saa 4, yani inafika saa 4 kasoro 5, nikatumiwa milioni 5 kutoka Dar es Salaam. Ile nilitumiwa na mtu kutoka Burkina Faso, Afrika Magharibi. Ni mtu aliyekuwa anafuatilia Injili kwenye mtandao siku hiyo. Kwa hiyo tulipomaliza tunaomba, alikuwa hatembei miezi 6. Tulipokuwa tunaomba Mungu akamnyanyua kule kule.
Kwa hiyo akatoa ile sadaka. Kwa hiyo baada ya muda nikamwambia mtumishi, watafute wale watu tuwalipe madeni. Unajua hata wao hawakuamini kwamba hivi inawezekanaje. Wakasema hamna, nyinyi mna wafadhili. Tukasema hata mfadhili wetu kweli yupo, lakini huwa haonekanagi, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mpaka kuja kufika saa 12 kama hii, saa 12 kasoro, tumebakiza 2,500,000 kutoka kwenye milioni 19. Haleluya. Mfahamu bibi harusi anahitajwa na Kristo ili uyaishi maisha yake. Ndio tunataka leo tuone hapo. Lakini tutakuwa na ndani yake kuna ushuhuda, kuna neno hivyo. Yafahamu maisha ya bibi harusi anayetajwa na Yesu ili uyaishi maisha yake. Bibi harusi. Bibi harusi. Ngoja nikushuhudie kitu kimoja. Nikiwa kwenye ile hali ya maisha niliyokuwa nakushuhudia jana pale nyumbani. Sasa Yesu akaniambia hivi, yule mama alipoamka asubuhi akaenda kazini, akaniacha mimi nimelala kitandani. Alipotoka tu nikaambiwa nenda Bukoba. Sasa nikawaza, naendaendaje Bukoba? Sina hata hela, usiku hatujara. Sasa huko Bukoba naendaje? Nikamwambia Bwana, niko tayari kwenda, lakini sina pesa. Akaniambia nyanyuka. Nikanyanyuka, nikaenda kwenye kabati ya nguo. Akasema unaiona hiyo kabati? Nikasema ndio. Akasema sogea pale. Nikasogea kwenye hiyo kabati. Akaniambia fungua. Nikaifungua. Akasema unaliona hilo begi? Nikasema ndio. Sasa lifungue. Nikafungua. Akasema hesabu nguo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ile ya nne ufunue. Nikahesabu zile nguo, ile ya nne nikafunua. Nikakutana kama na milioni 2 zimewekwa pale, zimefungwa rubber band. Nikastuka. Nikasema ha, kumbe mtu tunalala njaa kuna hela. Akaniambia hivi, hizi pesa ni za mkeo, ni za kikundi. Ana kikundi kule shuleni. Sasa nikasema saya hii. Akaniambia hivi, chukua 100,000. Nikasema maana tayari pale pale shetani akaja, unaiba. Tayari wewe ni mwanaume mwizi. Nikasema sasa akija kuhesabu na tuko wawili tu chumbani itakuwaje? Na anajua mimi ni mhubiri, kwa hiyo mhubiri mwizi. Yaani nikiwa na tafakari pale, akaniambia chukua 100,000. Nikahesabu ile 100,000 nikarudishia. Akaniambia hivi, ombea hiyo pesa, ombea ufahamu wake. Amuru ufahamu wake usikumbuke kama hapa kuna hela mpaka siku unarudi. Nikasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo na kufunga, hautakumbuka kama hapa kuna hela. Haleluya. Kwa sababu maisha ndo injili, si ndio? Kwa sababu naweza nikakuhubiria sana haya usiyaelewe. Acha nikuhubirie maisha yangu, kwa sababu hayo maisha ndo injili. Kristo alikuja kuhubiri maisha yake ya mbinguni, Akawa anaeleza maisha yake anavyoishi kule mbinguni. Nikamaliza, nikavaa, nikaondoka. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba kutoka kule kwenye Injili Bwana atanifanikisha tu. Kwa hiyo nikaenda nikahubiri nilikokuwa nimetumwa kwenda, ni maeneo ya Kaisho. Ukifika Bukoba mjini unaenda kama unaenda huko Uganda, Kaisho huko vijijini kabisa ndani. Yaani unafika mahali, nilifika hilo eneo, pikipiki na yenyewe haiwezi ikafika, inabidi utembee kwa mguu. Nikashuka, ilikuwa saa 3 usiku, nikapita katikati ya poli, mto, ninawafuata watu kule. Ninakokwenda hawajui Kiswahili, wanajua Kinyankole. Nikasema sasa mimi naongea nao na wenyewe wanarudishia Kinyankole. Nikasema basi. Nikasema Mungu, wewe ndiye ulitawanya lugha na kabila za wanadamu, naomba lugha yao. Nikalala usiku. Usiku nilipoota, nikaota naongea Kinyankole. Asubuhi nikaanza kuhubiri Kinyankole. Lakini sasa hivi sikijui kabisa, anakwambia. Sasa nimemaliza kuhubiri, wakatoa shukurani, wakanipa 30,000. Sasa nikawaza hela ile, kwa sababu inatakiwa irudi hapa, napo wamenipa kidogo. Niwaambie jamani, nilichukua hela ya watu, nikasikia moyoni zuio. Sasa nikapanda gari, nikiwa kwenye gari nawaza, shetani amesimama anasema, si nilikwambia sasa unaenda kuaibika. Nilisikia tu moyoni naambiwa, je, mimi nimeshindwa kutenda yote? Basi nikiwa kwenye gari, nimefika pale Busisi, nimeshuka kwenye gari, mama mmoja akanipigia simu kutokea Dar es Salaam, akasema hivi, mtumishi, nimesumbuka sana usiku, Mungu aliniambia nikutumie hii sadaka yangu ya shukurani, nikutumie wewe, nisiipeleke kanisani kwetu. Nikamwambia tuma tuma, kwa sababu ninamjibu, najua na yenyewe itakuja labda 30,000, kizidi sana 50. Mawazo yangu nawaza ile 100,000, kwa sababu nimeshaitumia imeisha. Yule mama akatuma 665,000. Yaani maana yake nikapata ya kulipa deni kule, nikapata na ya kwenda kupitia na kila kitu. Yaani maana yake maisha mapya yakaanza. Nilipofika nikarudisha ile pesa. Nilipomaliza kuirudisha nikaambiwa hivi, omba umfungue ufahamu mke wako, maana hakumbuki kama aliwahi kuweka pesa hapa. Nikaomba katika jina la Yesu kuanzia leo na kufungua ufahamu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa ule moyo umebeba ufahamu. Nikamfungua. Nilipomfungua dakika 5 akaniambia, wana kikundi tangu juzi wameniomba hela zao. Sasa nilikuwa najiuliza sijui niliziwekaga wapi. Akazichukua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nimekushuhudia hivi vitu? Nataka uyajue maisha ya bibi harusi. Biblia inasema Ufunuo 14. Acha tuisome. Ufunuo 14, tuanzie ule mstari wa kwanza. Unasema, kisha nikaona natazama huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakiimba, wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika vinywa vyao hakukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Wakati Yesu ananifundisha hapa habari za bibi harusi, bibi harusi asiyetiwa unajisi na mwanamke, pamoja na mwanamke. Tunajua hata mwanamke naye ni bibi harusi kwa Kristo, si ndio? Na mwanaume naye ni bibi harusi kwa Kristo. Sasa kama ni bibi harusi, mwanamke ni yupi na bibi harusi ni yupi? Ili huyu bibi harusi asiyetiwa unajisi, maana ni bibi harusi anayesubiriwa kuolewa, amechumbiwa na Yesu kwa damu yake, akatununua, akawa Bwana, sisi tukawa mabibi. Tunapomuita Bwana Yesu, maana yake sisi ni mabibi zake, yani mabibi harusi wa kwake, aliyetuchumbia kwa damu yake, akatuoa kwa roho ya kwake, Roho Mtakatifu, ili tutembee katika njia zake tukiongozwa na Roho wake, ili atakapokuja ndipo siku ile tukaile karamu. Kama ambavyo bibi harusi anaweza akachumbiwa kwenye nyumba, kwenye mji wao, halafu ikapangwa tarehe ya kula harusi. Kwa hiyo lazima awekwe kwenye mangojeo ya kujitunza. Hata kama alikuwa na vijana wa nje kabla hajachumbiwa, lazima awaache ili mpenzi wake, yule mchumba wake, asije akasikia sifa mbaya, ule ubibi harusi wake ukaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu naye alipotununua kwa damu yake akatuacha duniani. Huku duniani ndiko ambako kuna unajisi wa kila aina, lakini akasema iweni watakatifu. Akasema hawa ndio bibi harusi ambao walinunuliwa katika wanadamu, wala hawakujitia unajisi. Sasa wakati ananieleza haya, nililetewa picha, nikaletewa nyumba. Ile nyumba ilikuwa na milango 12, na kila upande ulikuwa na milango mitatu, na kila upande ulikuwa na makundi yenye majina. Yale majina yaliandama makundi yaliyokuweko duniani. Kisha nikaona kikombe cha dhahabu kilichokuwa kinaelea. Ndipo nikaona kitabu. Kile kitabu kilikuwa kimeandikwa Hukumu na haki na kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu kilikuwa kimeandikwa hukumu na haki na kweli ya Mungu. Kisha nikamwona Bwana amesimama kwenye lile lango